Yes, mfuatiliaji wetu wa ukurasa wetu wa Juma Ayo, tunakukaribisha sana kwa ajili ya kufuatilia na kujua tetesi mbalimbali na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea. Lakini leo tunakusogezea mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa siku za karibuni, lakini amekuwa akihusishwa pia kujiunga na klabu ya Simba, na huyu si mwingine ni mchezaji ambaye anatokea pale nchini Kenya, Harrison Mwendwa. Mwendwa ni kijana ambaye alizaliwa Septemba 4 mwaka 1992 na hivi sasa akiwa na miaka 29 na akiwa na uwezo mkubwa sana kwa maana ya mguu wake wa kushoto, akiwa anachezea upande wa kushoto. Amecheza katika vilabu vichache mpaka hivi sasa. Bado karia yake inaendelea kutokana na umri wake. Ni mchezaji ambaye aliibuka Januari mosi mwaka 2013 ambapo alicheza katika klabu ya Mathare United ya pale nchini Kenya, na alicheza katika klabu ya Mathare United kwa muda wa miaka kama mitatu. Baada ya pale akasajiliwa mwaka 2017 18 katika klabu ya Kariobangi Sharks, ambayo pia kama mnakumbukumbu, Kariobangi Sharks moja ya klabu ambayo iliwahi kuja hapa nchini na kuonesha ushindani wa kutosha sana katika mashindano ya SportPesa. Baada ya hapo akacheza kama misimu miwili na kuelekea katika klabu ya FC Leopard ya nchini Kenya. Na hapo katika klabu ya FC Leopard alicheza msimu mmoja. Kidogo mambo yakawa magumu na hakuwa tena na klabu kwa sababu alikosa katika msimu uliofuata wa 2021, msimu huo ulipokuwa unamalizika, na baadaye Agosti mwaka 2021, baada ya miezi kadhaa tu kuelekea msimu mpya wa 2022, klabu ya Kabwe Warriors ambayo iko nchini Zambia wakifanikiwa kunasa saini ya mchezaji huyo. Na unaweza ukaona ni mchezaji ambaye katika mechi ambazo amecheza ni michezo miwili, safari akiwa katika hatua za awali katika michuano ya Afrika, na katika michezo yote miwili ambayo amecheza hakufanikiwa kufunga bao walau hata moja. Lakini sio kufunga tu, hakutengeneza nafasi hata moja. Huyo ni kijana ambaye amekuwa akitajwa kwa namna moja ama nyingine kama anafanya vizuri, lakini bado si katika kiwango kikubwa. Ni kijana ambaye ni mchanga, anapambana katika kuhakikisha kwamba anajiweka sawa na kuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini tumefanya jitihada kama ilivyo kawaida yetu kuweza kujua ukweli wa yeye kutaka kuja Tanzania, na tumefanya mazungumzo machache sana dhidi ya Charles ambaye ni CEO. Huyo alikuwa ni CEO wa Nkana ambaye msimu huu amejiunga na klabu hiyo ya Kabwe Warriors, na kile ambacho ametujuza ni kwamba hawajapokea barua rasmi kutoka katika mikono ya klabu ya Simba kwa maana ya barua ya kutaka mchezaji wao. Lakini wao wanachojua kama club ni kwamba mchezaji wao bado yupo na yupo mpaka msimu unaokuja katika ligi kuu ya soka nchini Zambia. Kwa hiyo tumeendelea deep zaidi, tunaendelea kumtafuta mchezaji mwenyewe kuzungumza naye, lakini moja ya taarifa ambazo zimetoka nchini Kenya ambazo zimetufikia pia ukurasa wetu huu wa Juma Ayo ni kwamba inaonekana kama kuna mazungumzo ambayo hayajaenda moja kwa moja ndani ya club. Ni mazungumzo baina ya mchezaji kutafuta klabu nyingine. Kwa hiyo inawezekana kama transfer hii ipo kweli, inawezekana mchezaji amefanya mazungumzo na klabu ya Simba wao kama wao pengine na management yake, lakini kwa upande wa klabu yake wamethibitisha wana taarifa ya huyo mchezaji kutaka kusajiliwa na klabu ya Simba. Lakini ukirudi upande wa pili unajaribu kuangalia mahitaji ya klabu ya Simba kule ambako wanahitaji kwenda, aina ya wachezaji ambao Simba wamekuwa nao. Mfuatiliaji wetu wa ukurasa huu unaona kabisa kama Mwendwa anaweza kufanya vizuri, lakini bado pia Simba wanahitaji kwenda mbali zaidi kutafuta mchezaji ambaye anaweza kuwa na faida maradufu, mchezaji ambaye anaweza kuwa na uwezo mkubwa sana ukilinganisha pia sasa hivi barani Afrika na mechi hizi za kimataifa. Kuna wakati zinahitaji wachezaji ambao wana uwezo, wana experience pia kuzicheza. Ukitazama hii start yake ya mechi za Afrika kwenye CAF Confederation Cup, amecheza mechi mbili tu. Ni mchezaji ambaye hajacheza pia mashindano makubwa ya CAF Champions League. Kwa hiyo katika mazingira haya unaona anahitaji pia muda wa kuweza kuprove kama anaweza kufikia kiwango cha juu kabisa Cha kucheza kwenye klabu kama ya Simba. Lakini viongozi pengine watakuwa wamefanya ufuatiliaji mzuri sana kujua ni mchezaji wa aina gani, lakini stats zake bado unaona ni mchezaji wa kawaida kusajiliwa na klabu ya Simba. Na haya ni maoni ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu hata wakati akiwa anacheza kwenye klabu ya FC Leopard ya pale Kenya. Tumezungumza na wadau mbalimbali miongoni mwa wachambuzi kutokea Kenya wakitoa maoni yao kuhusiana na ubora wake. Kwa hiyo kwa vyovyote tunaweza tukasema kama Simba watampata, pengine wao watakuwa wanaijua mahitaji yao, lakini katika mazingira ya kawaida bado unaona hata baadhi ya wanachama, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kama hawajaelewa hii rumors ambayo imekuwa ikizungumzwa, na lazima tuseme ukweli kwamba kama Simba inahitaji kushindana barani Afrika na kufanya vizuri zaidi, ni lazima pia wakubali kuwaleta wachezaji ambao aidha watakuwa wametoka kwenye vilabu vinavyoshindana barani Afrika ama vile vilabu ambavyo vina nguvu ya kiushindani, lakini pia watoe wachezaji ambao wanaweza kuwa na uwezo wa kuwavusha kutoka katika hatua ya robo finali na kuwapeleka katika hatua ya nusu finali. Endelea kusubscribe channel yetu ya Juma Ayo kwa ajili ya updates zaidi. Bahati nzuri muda wowote kuanzia leo, licha ya kwamba Charles ambaye ni CEO wa Kabwe amezungumza nasi, lakini ametujuza yuko njiani jioni mchana huu kuelekea Kongo, lakini atakaporudi atazungumza na sisi moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuletea pia mahojiano hayo moja kwa moja, na tutakapompata pia mchezaji mwenyewe tutazungumza naye live na tutashare na wewe kupitia kurasa zetu Instagram Juma Ayo, halikadhalika kupitia mtandao huu wa YouTube pia unaweza ukasikia mawili matatu kile kinachoendelea kuhusiana na mchezaji huyo.